Silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya mu'min. Silaha yako ni dua yako, lakini sisi tunajisahau. Tunajisahau, si kwamba tunajisahau au tunafanya makusudi, hata sielewi, lakini tunajisahau. Ndugu zangu, hebu angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam maisha yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwenu nyinyi waumini Mtume ndio kiigizo chema kwenu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia nini? Tokea unapoinua mguu wako kitandani asubuhi unafanya nini mpaka utakaporudi kulala nini unafanya? Lakini sisi Waislamu tunaishi tumejisahau, tunaishi tunajisahau. Alafu tukifikwa na matatizo tunaanza sasa kuhangaika. Tunahangaika, tunaenda mpaka kwa wale jamaa wanamwaga pigi hivi. Jirani yako amekukalia vibaya sana. Lakini yote haya ni kwa sababu ya nini? Ya kutoka katika misingi aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh ameongea jambo zito sana ambalo linamhusu kila mmoja wetu, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana cheo fulani ikifikia mpaka mahala fulani yeye hana haja ya dua. Hayupo. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam hakuacha kuomba dua kila nafasi anayoipata, hakuacha. Ndiyo maana tumeachiwa sisi, unapotaka kuingia chooni unasemaje? Ukitoka unasemaje? Unapotaka kwenda kulala unasemaje? Yote tumeachiwa. Leo hii tunalala na mashetani, sawa? Tunakula na mashetani. Sisi tunaona tunakula kilo 2, kumbe hatuna uwezo maskini wa kula kilo 2, lakini tunakula wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unapotoka katika mambo yako unarudi nyumbani kwako, ukiwa unaingia ndani ya nyumba yako, kwanza unasema bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume anasema hapo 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 shetani waliokuwemo humo ndani wanaambizana, jamani, tuondokeni leo hapa hakuna kulala wala hakuna chakula. Kwa sababu ya nini? Ya wewe kufuata mafundisho ya Mtume. Lakini leo tunaingia, wewe unafika tu hodi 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 hodi, imeandikwa wapi ndugu yangu? Wapi imeandikwa hodi? Kwanza toa salamu, kwanza sema bismillahir rahmanir rahim. Unaingia kwenye nyumba yako kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hiyo shetani atatoka wapi? Watu wanaanguka vyooni. Unasikia bana, siku ile inampata ile stroke, akimwanzia chooni, kumbe sio stroke. Ameingia hajasoma dua, akawakuta wenye ofisi yao mle wakamrudi. Unaingia tu mpaka ndani, unatoka wewe hujui kujikinga na shetani aliyomo mle. Mle kuna mashetani machafu yamo. Mtume katufundisha nini? Tuseme yale maneno, a'udhu billahi minal khubuthi wal khabaithi. Neno dogo sana, lakini Muislamu kwenye kinywa chake halipatikani. Ndio maana tunapoteza mwelekeo hata katika maisha. Unajua, unapoingia chooni bila dua, unajua matatizo yake. Lile dude linakuingia mwilini, kama ni mume au mke. Ukitoka kule unaenda nalo chumbani. Sasa ndio kuna wengine unaweza kukuta analalamika, uzazi wangu mimi mgumu. Sio mgumu, unajitafutia mwenyewe, kwa sababu lile dude likishaingia na wewe kule ndani, zile mbegu linakula. Wewe unasema tabu hii, yani nimekunywa kila aina ya dawa. Utamaliza dawa na dawa, rudi kwa Mwenyezi Mungu, mambo yatakaa sawa. Mambo mengi yanatokea katika familia zetu ni kwa sababu sisi tunaishi na mashetani mle ndani, tunaishi nayo, tunayakaribisha.
Kwa sababu tu ya kutokufuata zile taratibu, na ni mambo madogo sana, madogo sana. Kwanza, unapotaka kumuomba Mwenyezi Mungu, kwamba unaingia sasa unataka kumuomba Mwenyezi Mungu, ni lazima utakuwa umejiangalia nafsi yako, umejiandaa kwa ajili ya kumuomba. Ukiwa na tabia hiyo utaepukana na haramu, kwa sababu unajua ukila haramu Mwenyezi Mungu hakubali dua yako. Unajua sasa watu leo wanakula haramu mpaka wanaogopa kumuomba Mungu. Unajua kuna watu wanaogopa, shekhe, kuna watu wanaogopa. Sikwambii uongo, kuna watu wanaogopa. Kuna mtu unaweza kumwambia twende msikitini, wallahi anauogopa msikiti. Akifikiria yale anayoyafanya anajiuliza, hivi kweli mimi niingie humu nitatoka kweli salama humu? Ana hofu kwa yale anayoyafanya. Sasa tufikie mahala tukae kama Waislamu, tukae kama Waislamu. Kuna jamaa yangu mmoja siku za nyuma, kama miaka miwili imepita, ilikuwa hivyo hivyo, ana miaka kama 3 au 4 hajaingia msikitini. Basi tukamvuta, tukambembeleza, tukafanyaje, siku aliyoingia msikitini, anaingia katika kizingiti cha msikiti na machozi, anaona aibu, anaona aibu, anajihisi kuna kitu amekipoteza. Na sisi tunatakiwa tuishi maisha hayo. Ndugu zangu, tunatakiwa tumuombe kweli Mwenyezi Mungu sana, lakini pia tuzifuate zile shuruti za dua. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, jamaa yuko jangwani, amechakaa vumbi, manywele yametimka, anainua mikono yake kumlilia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ya Rabbi, malbasuhu haram, alichovaa ni haram, maakaluhu haram, alichokula ni haram, wa mashrabuhu haram, na alichokunywa ni haram, wa wudhi'a bil harami, na amekuwa makuzi ya kiharam haram, anna yustajaba la. Vipi mtu kama huyu anakubaliwa dua? Vipi? Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe makini sana, kidogo na kikubwa, tujichunge sana. Usifikirie wale mawalii walikuwa wakiinua mikono yao wanamuomba Mwenyezi Mungu up to date, wanapata dua yao hapo hapo. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza walijiepusha na haramu, wakajiepusha na madhambi makubwa na madogo, wakajiepusha kumuudhi Mwenyezi Mungu kwa hali yoyote ile, wakajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na wakawa wakimtaja Mwenyezi Mungu. Wao na Mwenyezi Mungu hakuna pazia, dua yao wakiomba ni papo kwa papo. Sisi sasa leo hii tuliovojaa madhambi, mdomo unaingiza dhambi, mikono inaingiza dhambi, sijui miguu ndio inakupeleka kwenye dhambi kila, alafu unataka na wewe eti ukae useme ya Rabbi, Mungu akusikilize kwa lipi? Kwa hivyo tujichunge kwanza miendo yetu, jinsi tunavyokwenda, maisha tunayoishi, namna gani tunatafuta riziki zetu, namna gani tunaishi na familia zetu, namna gani tunaishi na wazazi wetu, kwa sababu unaweza ukajiona we mcha Mungu sana, lakini kumbe mama yako anakereka na wewe na tabia fulani, wewe hujui. Sasa wewe omba dua mpaka ubinuke. Kama mama yako ana kinyongo na wewe, basi jua utaomba hazifiki hata hapa juu ya turubali hazifiki. Kwa hivyo lazima tujiandae ndugu zangu. Unapoenda kwa Mwenyezi Mungu kumuomba, jihisi umesimama mbele yake sasa. Ndio maana wale watu wacha Mungu, wale wacha Mungu wa kweli, akifika mahala anajua sasa hadhara hii sasa ni ya Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa mwili wake na kila kitu chake kinakuwa kwamba amesimama mbele ya Mwenyezi Mungu, anayafikiria makosa yake, anaanza kulia yeye mwenyewe. Leo hii tunaenda Rabbana taqabbal min, madhambi yametujaa. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu, tuombe dua sawa, lakini tujiandae wakati wa kuomba dua. Hivi kuna mtu anaweza akaenda kwa RPC, anaenda kwa RPC alafu ameshikilia bangi hivi mkononi. Yupo anayeweza kufanya hivyo? Kwamba mzee, mimi nimekuja bana, nina shida, huku umeshikilia bangi hivi. Inawezekana? Sasa na wewe unapokuwa na madhambi, muogope Mwenyezi Mungu, usiende umeshikilia madhambi alafu una shida kwa Mwenyezi Mungu.
Ndivyo tulivyo, hatupimi mambo yetu sawa sawa. Kwa hivyo tumcheni Mwenyezi Mungu, tumuogope sana Mwenyezi Mungu. Wewe ukiwa peke yako umejificha sehemu kimya, basi jua wa pili yako ni Mwenyezi Mungu, na jicho lake halipepesi, linakuona kila unachokifanya. Ukiwa na kama tulivyoelezwa katika nguzo za imani, si ndivyo? Kwamba muabudu Mwenyezi Mungu kama unamuona. Ikiwa wewe humuoni, yeye anafanya nini? Anakuona. Iweke ndani ya moyo wako hiyo, wallahi huwezi kufanya dhambi, kwa sababu unajua muumini ana haya, anaona aibu kufanya dhambi, anajua kabisa Mwenyezi Mungu ananiona. Ile yakini kwamba jicho la Mwenyezi Mungu linaniona huwa inamfanya mtu aogope kufanya dhambi. Haya, tuna nanasi hapa dogo dogo, 3,000, shilingi 3,000, 3,500, 4,000, 5,000, 5,000, 5,500, 6,000.
4,000, 5,500, 6,
Sallu ala nabii. 6,000, 6,000, 6,000, 6,500.
6,500,
Takbir. 6,500, 7,000, 7,000, 7,000. Sallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim ala.
7,000, 7,000, 7,000, 7.5.
7.5.
Sallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad. 7,500, 7,500, 7,500, 7,500, shilingi 7,500, 7,500, 7,500, 7,500, 7,500 moja, 7,500 mbili, 7,500. Rumani, matunda ya peponi haya.